Maarufu aje ashiriki msiba.
Sawa sawa.
Yeah.
Hawa, habari ya wewe?
Salama, habari.
Salama. Zungumza chochote na Watanzania kwa hali ambayo ilitokea. Nafikiri hata mwenyewe nilikufikia hizi habari za kwamba Hawa wamefariki dunia, mara sijui amedondoka, mara masuala ya ulevi.
Mm. Mm.
Watoe hofu mashabiki zako ambao bado wanakupenda wewe na bado jana usiku walikuwa wanalia kwa taarifa hizo ambazo zilitokea.
Mm. Kiukweli sio nzuri, imeleta taharuki kwa watu wengi, pia hata kwa ndugu zangu, kwa nani, watu wengi wamelalamika, wamesikitika, wamelia wengine.
Mm, mm,
Um, ninge ningependa tu kusema kwamba taarifa pia ziwe zina uhakika kwa sababu ya kuhifadhi watu wengine, yani kuwalinda tu watu wengine wasiwe kuweka taharuki ambazo zisizoeleweka, kwa sababu watu wengine wana mapresha, watu wengine wana manini.
mm, mm, mm. Sawa sawa. Mm, sawa sawa.
Kwa mi pia sikujisikia vizuri, sikujisikia vizuri na hata siko comfortable.
Sawa sawa. Mm,
Kwa hivyo sijajua aliyekuwa akatuma hizo taarifa alikuwa na lengo gani hasa, lakini ndio dunia.
mm. Sawa sawa. Watu wakawa wanahisi pengine labda Hawa mpaka baada ya watu kugundua kwamba sio kweli, wengine wakaanza kuhisi labda una tatizo na mtu yoyote kwenye nyakati hizi ambaye alitumia habari hizo kuvujisha au kukuchafua au kukuharibia.
Mm. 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 Marafiki hawawezi kuwa wote, wala ndugu hawawezi kuwa wote, kwa hiyo mabaya yako huwezi kumjua. Kwa hiyo ndio tunavyoishi, balance of nature. Kuna vitu vingine lazima viwepo, hatuwezi kuvitoa, tunamwomba Mungu tu atuepushe navyo.
Sawa sawa.
Pengine mpaka sasa hivi mtu ambaye alihusika kusambaza hizi taarifa za uongo kwamba umefariki, pengine mpaka sasa hivi ameshamchukulia hatua yoyote ya kisheria?
Mm. No, hapana.
Mm.
Mi binafsi nimemsamehe, nimesamehe kila kitu, siwezi kubadilisha kitu chochote.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Yeah.
Amezungumza hapa Pilipili kwamba ukishakuwa msanii pengine watu hutumia huo usanii wako pengine kukutafutia vitu vibaya au kukutafutia vitu vizuri, as long as wewe ni msanii. Hebu wathibitishie mashabiki zako kwa hicho ambacho amekizungumzia hapa Pilipili kwamba wewe kwa sasa hivi hutumii chochote ambacho kinahusiana na kilevi, na yoyote ambaye pengine liwe onyo kwa atakayehusika kukusambazia taarifa hizi iwe mwisho na mwanzo.
Nipende kusema kitu kingine. Hii taarifa nyingine niliyoisikia hapa ni taarifa tena mpya, kwa sababu jana nilivyoambiwa nimefariki sikuangalia, sikufuatilia.
Mm.
Niliambiwa kwani nani marehemu kalewa kajigaragaza kwenye mtaro. Mi sijui hata nisemeje wallahi. Muda unaongea kila muda, kwa hiyo kila kitu kitaonekana kwa wakati.
Mm. Mm.
Siwezi kuweka ahadi yoyote. Namwomba Mungu tu anisaidie katika kila jambo.
Amen.
Kazi ipoje sasa hivi? Pia umekuwa kimya, watu fulani tumekuzoea pia.
Nimepumzika kwa sababu ya mtoto pia ni mdogo sasa hivi alhamdulillah kasogea, lakini nilitaka nianze tena lakini nikapata tena msiba wa mama, kwa hiyo bado niko na refresh akili yangu kujipanga nianzaje maisha, kwa sababu kuna kipande pia kimeniacha kidogo.
Sawa sawa. Tupo kwenye msiba wa Hawa pia wa dada yako msanii mwenzako pia. Tuzungumze hili, pole zako kwake, kazi ambazo pengine alikuwa ameshafanya ukaribu wenu mpaka hapa tumeenda kuleta hii.
Mi sikuwahi kufanya naye kazi, sikuwahi kufanya naye kazi, ila napitia kazi zake na nimesikitika pia, nimesikitika kwa sababu nilikuwa nampenda sana.
Sawa sawa. Turudi kwako pia kuhusiana na msiba huu.
Njoo.
Tukusaidie mtoto basi.
Mimi siko comfortable.
Sasa hayo mambo na wewe kama vile na wewe.
Uongei basi, anaongea na pili.
Afu hawa hapa ndo tutawatafuta siku moja kwa ajili ya kazi zetu. Tunaowakataa hawa. Hawa ndo wanatufikisha hapa hawa. Hawa tunawakatalia. Kwani mimi nakubembeleza nini hawa na wewe kitu kidogo? Hebu njoo bwana. Mtoto hebu namuomba hapa huyu atubebee. Tuongee kidogo. Sasa mtoto haonekani, wewe tusogea. Haya.
Na mimi amesema tusimwachie.
Acha mambo basi yaishi kwenye interview, tayari watu wanaongea.
Amwache mtoto wake atamsumbua.
Ehe.
Na wewe akisikia mtoto anamsumbua basi chochote.
Kaka moja Ha? Sawa. Kwa hakika ni simanzi ya tasnia na tupo katika msiba wa Hawa, na tayari Hawa ambaye pia alisikika au ikasemekana baadhi ya mitandao ya kijamii kwamba amefariki dunia hai, na yeye amewasili pia katika msiba huu akiwa na Pilipili Kipini hapa tuzungumze nao pia kuhusiana na msiba huu na taharuki ambayo imetokea mitandaoni. Tuanze kwako, habari ya leo.
Habari nzuri tu.
Na msiba.
Asante sana, pole yetu sote.
Sawa sawa.
Mm.
Kabla hatujaendeleza na msiba huu, tumeona umekuja hapa hapa pamoja na Hawa Nitarejeqa maarufu hivyo, na jana kuamkia leo taarifa zilisemekana kuwa Hawa amefariki, ameonekana sijui amedondoka huku akiwa amelewa, na sio tu hivyo, watu wakasema hadi kwao wakapataja sijui kwa babake kigogo.
Mm. Mm.
Hebu tuelezee hii hali na umekuja naye Hawa.
Mm. Mm. Unajua unapokuwa mtu maarufu lolote linaweza kuzushwa.
Mm,
Yaani ndio umaarufu una pande mbili, faida na hasara.
mm, mm,
Kwa hiyo kuzushiwa vitu mbalimbali ndio hasara ya umaarufu.
mm,
Kwa hiyo hata Hawa mwenyewe madhali alikubali kuwa maarufu, kwa hiyo ni lazima ayakubali yote.
mm, mm, mm. Sawa sawa.
Hawa kwanza hatumii kilevi chochote. Nafikiri hata mnamuona yuko vizuri, analea watoto wake, hana kile chochote ambacho anakitumia.
Mm, mm,
Kwa hata huyu aliyezusha nafikiri alitaka tu kutengeneza taharuki, lakini kwamba Hawa huwa sio analewa, anadondoka, sio anafanyaje.
mm. Sawa sawa.
Hawa ni binti ambaye alipitia changamoto kubwa sana, akasaidiwa matibabu na Diamond Platnumz kipindi hicho, akarudi kuwa sawa, na alipotoka soba hakuwahi tena kurudi soba kwa namna yoyote.
Sawa sawa. Mm, mm, mm. Sawa.
Huwa anakuja tu kutembea na kuendelea labda na mambo mengine, lakini si mtu labda mimi nimemsikia sijui anadondoka kama ambavyo anasema.
Mm,
Kwa hiyo hiyo tu ni mtu ameamua kuzua taharuki.
mm. Sawa.
Kwa hiyo kuja hapa leo tumekuja kama wanafamilia, kwa sababu huyu marehemu mimi kwangu ni mwanafamilia.
Mm.
Kwa hiyo tumekuja na Hawa na yeye kama njoo.
Sawa sawa.
Tukusaidie mtoto basi.
Sasa hayo mambo na wewe kama vile na wewe.
Ah, uongei basi, anaongea la pili.
Afu hawa hapa ndo tutawatafuta siku moja kwa ajili ya kazi zetu. Tunaowakataa hawa. Hawa ndo wanatufikisha hapa hawa. Hawa tunawakatalia. Kwani mimi nakubembeleza nini hawa na wewe kitu kidogo? Hebu njoo bwana. Mtoto hebu namuomba hapa huyu atubebe. Tuongee kidogo. Sasa mtoto haonekani, wewe tusogea. Haya.
Naima amesema tusimwachie.
Acha mambo basi yaishi kwenye interview, tayari watu wanaongea.
Mm.
Kaka, nisaidie moja
Mm.
Ha? Sawa. Kwa hakika ni simanzi ya tasnia na tupo katika msiba wa Hawa, na tayari Hawa ambaye pia alisikika au ikasemekana baadhi ya mitandao ya kijamii kwamba amefariki dunia hai, na yeye amewasili pia katika msiba huu akiwa na Dapuli Kipini hapa, tuzungumze nao pia kuhusiana na msiba huu na taharuki ambayo imetokea mitandaoni. Tuanze kwako, habari ya leo.
Habari nzuri tu.
Pole na msiba.
Asante sana, pole yetu sote.
Sawa sawa.
Mm.
Kabla hatujaendeleza na msiba huu, tumeona umekuja hapa hapa pamoja na Hawa Nitarejeqa maarufu hivyo, na jana kuamkia leo taarifa zilisemekana kuwa Hawa amefariki, ameonekana sijui amedondoka huku akiwa amelewa, na sio tu hivyo, watu wakasema hadi kwao wakapataja sijui kwa babake kigogo.
Mm. Mm.
Hebu tuelezee hii hali na umekuja naye Hawa.
Mm. Mm. Unajua unapokuwa mtu maarufu lolote linaweza kuzushwa.
Mm,
Yaani ndio umaarufu una pande mbili, faida na hasara.
mm, mm,
Kwa hiyo kuzushiwa vitu mbalimbali ndio hasara ya umaarufu.
mm,
Kwa hata Hawa mwenyewe madhali alikubali kuwa maarufu, kwa hiyo ni lazima ayakubali yote.
mm, mm. Sawa sawa.
Hawa kwanza hatumii kilevi chochote. Nafikiri hata mnamuona yuko vizuri, analea watoto wake, hana kile chochote ambacho anakitumia.
Mm,
Kwa hata huyu aliyezusha nafikiri alitaka tu kutengeneza taharuki, lakini kwamba Hawa huwa sio analewa, anadondoka, sio anafanyaje.
mm. Sawa sawa sawa.
Hawa ni binti ambaye alipitia changamoto kubwa sana, akasaidiwa matibabu na Diamond Platnumz kipindi hicho, akarudi kuwa sawa, na alipotoka soba hakuwahi tena kurudi soba kwa namna yoyote.
Mm, sawa.
Huwa anakuja tu kutembea na kuendelea labda na mambo mengine, lakini si mtu labda mimi nimemsikia sijui anadondoka kama ambavyo anasema. Kwa hiyo hiyo tu ni mtu ameamua kuzua taharuki.
Mm. Sawa
Kwa hiyo kuja hapa leo tumekuja kama wanafamilia, kwa sababu huyu marehemu mimi kwangu ni mwanafamilia. Kwa hiyo tumekuja na Hawa na yeye kama
sawa sawa.